Maalum ya muda mchache tu kwenye la 50. Huko Mbori. Haya, ukifika ukajisalimisha mwenyewe polisi, sawa? Polisi kwa sababu unalangua sukari. Wajibu wa kutoa huduma uendane na masharti yako ya leseni. Swala la kwamba kuna mtu analangua, ni wajibu wako kama raia mwema kutoa taarifa kwenye mamlaka husika kwamba yuko fulani bin fulani analangua. Niko sawa sawa? Sio kususa, sababu kususa wewe maana yake wananchi wako wa mtaa huu unawanyima nini? Huduma. Unaenda kinyume na masharti ya leseni yako. Lakini pia unamfanya anaendelea kulangua, endelee kufanya nini? Kulangua, na tumeshamkamata tayari. Kwa hiyo tungeweza kumkamata nyuma kama mngekuwa mmetoa. Ni kwa sababu hiyo sasa na kufuatilia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Biashara kuhusu bei elekezi ya sukari, na utakumbuka pia alitoa oda kwa kuzingatia sheria ya sukari namba 26 ya mwaka 2001. Kwa hiyo leo tulikuwa na zoezi la kupita kwenye baadhi ya maeneo ya biashara kwenye wilaya yetu, baada ya pia kazi ambayo tulifanya kupitia kamati ya usalama ya ukaguzi na vile pia wenzetu wa TRA na halmashauri. Tumekuta baadhi ya wafanyabiashara wakilangua sukari kuuza kwa bei ya juu ya rejareja, lakini pia kwa bei zile za jumla. Kwa hiyo tumewakamata, tunawapeleka mbele ya vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Sasa jambo la pili, nataka nitoe rai kwa wananchi. Tumetoa elimu katika baadhi ya maeneo ambayo tumepita kwamba waisaidie serikali iweze kufanya kazi. Hatuwezi kuchukua hatua kama hatuna taarifa. Kwa hiyo wanapoona serikali imetoa bei elekezi katika maeneo mbalimbali ya bidhaa na kuna wafanyabiashara wanakaidi kupata bei elekezi, njia pekee ya serikali kuchukua hatua ni kupata maelezo hayo kama kuna ulanguzi. Kwa hiyo wasisite kutoa taarifa, na sisi tunahakikishia kwamba tukipata taarifa hizo tutachukua hatua kwa haraka ili kusudi wananchi wapate huduma ambazo serikali imezidhamiria kwa bei ambayo imeelekezwa, ambayo itakuwa ni nafuu kwao. Lakini la tatu pia nitoe rai kwa wafanyabiashara wa wilaya watambue kabisa kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. Magufuli haitakaa ione mwananchi anaonewa. Waepuke tabia za kulangua, wajue wakifanya hivyo kama tulivyofanya leo itakuwa ni kazi endelevu. Hatutakaa tumuonee mtu, lakini pia hatutapenda kuona wananchi wetu wakionewa. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la biashara la wilaya, wana nafasi ya kuongea na mimi moja kwa moja kupitia baraza la biashara na kutoa maoni yao na ushauri wao.
Tumejifunza kwamba kuna wafanyabiashara ni wadanganyifu, licha ya kwamba wamekuwa ni wadanganyifu kwenye bei ya sukari, lakini pia kwenye utaratibu mzima wa kufuata taratibu na sheria za usimamizi wa kodi wamekuwa wakienda kinyume na kile ambacho tumewaelekeza. Tumeona kuna wafanyabiashara wanatumia oda kama risiti, kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria, na tutachukua hatua mapema. Lakini pia nitoe rai kwa walipa kodi kuendelea kufuata sheria za nchi na kulipa kodi kwa wakati ili rais aweze kukimbizana na maendeleo kama alivyokusudia. Mimi naitwa Hezekia Shekiandumi, ni kaimu meneja wa wilaya ya Mpwapwa TRA.